Maishani mwako. Mwambie Yesu, nakubeba leo na kupeleka pale ambapo ukuwepo, ili watu waanze kukuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vijana waanze kuiona kweli, maana kuna vijana wa Bwana hapa ambao ni makuhani. Wamama waanze kuiona kweli popote pale walipo. Upo kazini kule, kweli ya Bwana yaanza kutangazwa. Upo kwenye siasa, kweli ya Bwana yaanza kutangazwa. Upo mashambani, kweli ya Bwana yaanza kutangazwa. Mwambie Mungu, naomba unisimamie, natamani kurejea, natamani kurejea katika uamsho, natamani kurejea katika kweli, natamani kurejea katika viwango. Injili yangu ipate kuleta madhara, dunia ipate kutikisika, maana kinywa cha Bwana kimenena. Kinywa cha Bwana wewe ndio unacho. Mungu ameweka maneno ndani yako, ukitamka vitu vifanyike. Ulimi wako ukae kama upanga. Shetani ajue ya kwamba pale na mtu sina tiba, sina mtu wa kawaida. Shetani ajue ya kwamba pale kuna kifaa cha Bwana, nikimwendea kawaida kawaida, kuna jambo litanipata. Sikiliza, leo umekuwa ni mtu uliyopoteza matumaini kwa sababu hujajua wewe ni nani. Wewe ni kuhani, mtu wa Mungu. Shika nafasi yako kama kuhani, mwambie shetani sitaaibika, mwambie shetani nitanena mpaka mwisho, maana ya ahadi ya Bwana ni kwamba atakuwa na mimi siku zote mpaka ukamilifu. Hebu sema ukamilifu, sema ukamilifu. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Mungu ajidhihirishe katika dunia. Kipindi hiki, kipindi kigumu sana ambacho Mungu anahitaji watu wa kuitengeneza dunia, na tunatamani tuitengeneze dunia. Tunaitengenezaje? Tutengeneze ruti za kuitangaza kweli. Siku zote kweli ya Bwana itabaki. Watakuja wenye upepo, watakuja wenye uvumi, lakini wataondoka, ila injili itabaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Watainuka wengi na bado watakuja, lakini kusudi la Bwana itabaki pale pale. Mungu ana watu wa kubeba agizo lake mwenyewe. Yesu aliwaambia, mimi nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Tupo katikati ya mbwa mwitu. Unafanya kazi ya Mungu, mishale ni mingi, matukano ni mengi, lakini huna haja ya kuvunjika moyo, kwa kuwa Kristo hajakuacha kama yatima. Kataa roho ya ukiwa maishani mwako. Kataa roho ya ukiwa. Kuna saa unaomba unaona kabisa Yesu yuko mbali na wewe kabisa. Kuna namna ukijikagua unaona kabisa Mungu yuko pembeni. Hebu angalia ni vitu gani vimesababisha Mungu akae pembeni. Naongea na watu wangapi wanapenda kupona jamani? Hebu jiulize kwa nini Mungu yuko pembeni. Ukiona kuna vitu vimesababisha Mungu akae pembeni, anza kushughulika navyo. Ni kitu gani? Inawezekana kuna watu wamekukosea miaka mingi unawaza mpaka leo. Inawezekana kuna watu walikudhulumu miaka mingi unawaza mpaka leo. Yawezekana kuna watu unapambana nao mpaka sasa hivi. Sikiliza, usipoteze thamani yako, usipoteze urafiki wako na Mungu kwa sababu ya mtu aliyepita pembeni yako akaacha kovu kwenye mguu. Acha kuangalia chini, endelea kuangalia mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Asitokee mtu akuja kukatiza safari yako. Israeli walizunguka jangwani miaka ya kutosha, kwa sababu waliwatangulia kwenye safari walifanya safari kuwa nzito. Kuna mtu anafanya hali yako ya kiroho kuwa nzito mpaka leo. Unabaki unamtafakari yeye tu. Chana naye, atazikwa mwenyewe, utazikwa peke yako. Hatima ya maisha ya kiroho ni ya kwako mwenyewe, mtu wa Mungu. Naongea na watu hapa. Hautasimama mbele ya kiti cha hukumu na mume wako na mchungaji na mzee wa kanisa, utasimama mwenyewe. Kama vile utakavyosimama mwenyewe, mwambie Bwana, nipe neema ya kusimama mwenyewe. Najua siko peke yangu, yupo Yesu anayekupa kampani usiku na mchana. Oh, atakutunza katikati ya kufadhaika, atakwambia mwanangu, niko na wewe. Yawezekana unaona kanisa lote limekutenga, haliko upande wako, lakini Yesu yuko upande wako. Nasema Yesu yuko upande wako, na ni bora watu 5,000 wawe kinyume na wewe, lakini Yesu akae upande wako kuliko maelfu ya watu wako na wewe na Yesu aduhumie sana. Bwana Yesu aduhumie sana. Mungu akiwa upande wako, hata kama kuna maadui milioni 1 wako kinyume na wewe, wote watatawanyika, wote watatawanyika, hawataona umepigwa na nani. Na narudia kusema hawataona umepigwa na nani, kwa sababu wewe mmoja uko na Bwana. Yesu ni zaidi ya ndugu, Yesu ni zaidi ya ndugu, Yesu ni zaidi ya mme, ni zaidi ya mkuu wa kazi, Yesu ni zaidi ya bosi wako. Ukiwa naye ni zaidi ya kuwa na marafiki bilioni 1. Niko na wewe Mungu. Yesu akiwa na wewe ni zaidi ya kuwa na urafiki na mkuu wa nchi. Ninaeleweka lakini? Naeleweka vizuri, naeleweka vizuri. Wanasema mtaji mzuri ni kuwa na watu. Kuna kitu kwenye somo moja la uchumi wa kijamii inaitwa social capital. Yaani kuna mtaji wa watu. Mimi na mtaji wa watu, nikitangaza kanisa, nikitangazia kanisa, naomba mje kesho msaidie pale, nitapata watu wengi sana. Kuwa na social capital haikumaanishi ni bora zaidi. Unaweza kuwa na social capital ya watu maelfu, watu mamilioni, lakini Yesu yuko kinyume na wewe, haikusaidii chochote. Tafuta kutengeneza njia zako uwe sawa na Yesu. Yesu akiwa na wewe wakati wote, kila kitu kinafaa. Elia alibaki peke yake, alikuwa dirisha yuko mwenyewe, lakini maadui maelfu walipomwendea na majeshi wana bunduki, maelfu ya maadui wakazunguka nyumba yake, wakazunguka nyumba yake mpaka mtumwa anatoka ndani, anachungulia, anakuta wametekwa, wamezingirwa na majeshi ya Shamu, anaanza kulia. Elia anamwambia tulia, hujajua kitu gani kinaendelea hapa. Elia akamwambia Mungu, fungua macho ya mtu huyu. Alipofungua macho yake akakuta kuna jeshi la mbinguni limezunguka mlima wote, wana mapanga ya moto, wana farasi wa moto, wanalinda watu wawili, wanamlinda mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Bwana, ukiwa na Mungu upande wako, ni zaidi ya kuwa na marafiki 1,000. Usikubali kutengwa na Bwana. Hebu angalia kipi kimesababisha niwe mkiwa leo. Kwa nini nikiomba kuna vitu ndani yangu haviendelee? Yamkini kuna jambo limesimama. Beba kweli maishani mwako, mwambie Yesu, nakubeba leo, nakupeleka pale ambapo ukuwepo, ili watu waanze kukuona. Bwana Yesu asifiwe sana.